Habari za uhakika na zenye mafunzo ya Kiafrika utazipata papa hapa ndani ya Kaka Ken 254. Kaka Ken 254, habari ni hapa.
Wizara ya Kilimo imepunguziwa mgao wake baada ya kutengewa shilingi bilioni 47.6 kwenye bajeti ya mwaka 2025 mwaka 2026 ikilinganishwa na shilingi bilioni 54.6 iliyotengewa katika mwaka wa kifedha mwaka 2024 mwaka 2025. Mgao katika wizara hiyo umepunguzwa licha ya kuwa sekta ya kilimo imechangia asilimia 22.5 kwa pato la jumla ya taifa hili, pia imechangia moja kwa moja kwa maisha ya mamilioni ya Wakenya. Aidha, mgao huo wa sekta ya kilimo unahusisha takriban asilimia 3 pekee ya bajeti ya jumla ya nchi hii. Akiwasilisha bajeti ya mwaka 2025 mwaka 2026 kwenye majengo ya bunge leo Alhamis, Waziri wa Fedha John Mbadi alisema miongoni mwa walionufaika zaidi kwenye mgao huo wa sekta ya kilimo ni mradi wa kitaifa wa uongezeaji thamani ya mazao ya kilimo NAVCDP ambao utapokea shilingi bilioni 10.2. Mpango wa mbolea ya gharama nafuu umedumisha kiwango cha shilingi bilioni 8 huku mageuzi katika sekta ya sukari yakitengewa shilingi bilioni 1.5. Wakati huo huo, mradi wa uuzaji wa mifugo hapa nchini umetengewa shilingi bilioni 1.6 huku ule wa uongezeaji akiba ya chakula na uanuai wa mimea ukipokea shilingi bilioni 1.2.